Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Hatimaye mwili wa Ruge Mutahaba umeweza kuagwa na maelfu ya Watanzania, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, wasanii wameweza kuuaga hapa Bukoba, na kiukweli ndiyo tunampumzisha kwenye nyumba yake ya milele ambapo hatoweza tena kuonekana. Ruge Mutahaba, rest in peace. Lakini moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa sana ni kuhusiana na tetesi za WCB kuweza kujitenga na msiba huu hapa wa Ruge Mutahaba, lakini Diamond Platnumz ameweza kukata fitina ambayo ilikuwa inaendelea kupompa up sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaweza tukasema Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kwa Diamond Platnumz ni mtu wake wa karibu sana, kwa sababu Diamond Platnumz ameanza na Harmonize kitambo sana na ameweza kumsaidia kwa mambo mengi mpaka kufikia hapo ambapo yupo. Sasa leo tumeweza kumuona mwakilishi ambaye ameagizwa kutoka WCB ambaye ni Harmonize Konde Boy, ambaye ameweza kuwawakilisha WCB nzima kwenye msiba wa Ruge Mutahaba. Tunaweza tukasema Harmonize amesimama kama Diamond kwenye shughuli nzima hii hapa ambayo ilikuwa inaongelewa sana, na hatuwezi kuongea kitu kingine chochote kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatokea katika maisha ni pamoja na kuwa na harakati tofauti tofauti za kiutafutaji. Sasa Diamond Platnumz ameweza kumtumia Harmonize kuweza kuwawakilisha wengine na yeye akiwepo. Tunaweza tukasema ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana. Na Harmonize baada ya kuonekana msibani, wana Clouds waliweza kuonyesha shout outs nyingi sana na kuweza kumshukuru uwepo wa Harmonize kutoka WCB, kwa sababu wanafahamu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, wakiweka tofauti zao, wakiweka chuki zao pembeni, basi naona kabisa mambo yanaweza yakawa vizuri, na ile chuki ambayo ilikuwa inaongelewa hata kama ipo, basi kutakuwa kuna utofauti ambao ni mkubwa sana kwa Watanzania ambao ni waelewa wameweza kuona. Sasa tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumtumia Harmonize kuweza kumwakilisha kwa sababu yeye pia ana majukumu yake ambayo kiukweli watu wengi walikuwa wanabeza sana kuhusiana na issue kubwa ya Diamond Platnumz kushindwa kuonekana kwenye msiba wa Ruge Mutahaba. Sasa hii hapa ni moja kati ya sifa nzuri ambayo inaweza ikamfanya Diamond Platnumz aweze kuongea chochote kwenye platform yoyote kuhusiana na issue nzima ya kifo cha Ruge Mutahaba. Harmonize ameweza kumwakilisha vizuri, na kama ambavyo tulikuwa tunategemea huenda asingeonekana hata mtu mmoja wa kutoka WCB, labda watu wengi sana wangesema na wangeongea vitu vingi, lakini kiukweli tumeweza kuona Harmonize ameweza kujitokeza na kuweza kuonyesha heshima, upendo na kuaga mwili kwa mara ya mwisho wa Ruge Mutahaba. Moja kati ya kitu ambacho kimepomp up sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Clouds kuweza kutoa shout out nyingi sana, kuweza kutoa shukrani pia na kutambua uwepo wa Harmonize, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kuna ugomvi na nini na nini na mambo mengine ambayo watu wengi walikuwa wanayauliza, lakini kiukweli hata kama kuna ugomvi, basi kwenye swala kama ile hapa la msiba waga tunaweka ugomvi pembeni. Rest in peace Ruge Mutahaba. Na leo ndo siku ya mwisho ambayo tunaweza tukasema kwamba story nzima ya Ruge Mutahaba kuhusiana na kifo chake kinaweza kikafungwa hapa, ambapo ni mahali ambapo anazikwa kwa mara ya mwisho tena, yani hatutakuwa tena na vitu vingine ambavyo vinahusisha taarifa ya Ruge Mutahaba. Sasa nataka nikukumbushe tu kwa ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza subscribe na kutani notification ili kuwa kwanza kupata update zote ambazo sisi tunaweza tukakuletea kila siku. Hii ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter unaweza kutupata.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.